Kiengei amesema hana shida na wale watu ambao wanafinywa na huku nyuma, yani wanadinywa, wanadhegedho simu tu, hana shida na hao. Wale watu wako na shida na wao ni wale wanaenda pale kanisani wanasema one term, one term, one term. Because according to Kiengei ana prefer tunyamaze na tuheshimu Rais William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia Kiengei hivi, hiyo kanisa yako imekuwa kama platform ya wanasiasa, na tumeona of late umekuwa ukisupport wanasiasa ambao wanashinda wakisema two term. Akina Wamuratha wameshinda hapo, akina Alice, akina Koge wameshinda hapo, alafu wanakuja kuomba kura, alafu wanakuachia pesa. Kumegundulika pia kuwa ulifukuzwa AIPCA because ulikuwa unaweka till number ya kwako ukisema ati unasaidia wale watu wengine, kumbe hata wewe mwenyewe ulikuwa unasaidikia hapo. Kwa TV programu yako ilitolewa on air because pale kwa paybill ulikuwa unaweka namba ya familia yako, alafu unajifanya ni mtu mwingine unasaidia, kumbe hata wewe ulikuwa unagawana na wao pesa. Mi sina shida na hiyo yote. Kiengei, hiyo yote sina shida, lakini mbona ukae siku moja alafu uanze kutusi na kufukuza mabrothers wako ambao walikusaidia kutengeneza hii kanisa ya JCM, ukawasaliti wengine, ukawatoa kafara? Energy harvesting, hiyo ni kitu inafanyika pale JCM. You know, washirika wengi wako so innocent. Mimi hata nimewahurumia, naona wengine ati woishe wachana na Kiengei. Mi nimeachana na Kiengei, mi sinanga shida na Kiengei. In fact, kama kuna comedian huanga napenda sana ni Kiengei, lakini kama kuna mtu naonanga anakosea Wakenya ni Bishop Ben Kiengei. Nataka utofautishe, Kiengei ni personality, Kiengei the bishop na Kiengei the comedian. Kiengei the comedian, mi nampenda yangu yote. Mi hata naweza lipa show yake 100,000 niende kwa show yake. But kwa kanisa ya Kiengei mimi siwezi kanyanga because nimeona venye anatoa wengine kafara. Njoroge James ametokelezea akasema, mimi nilisalitiwa na mkorino fulani anakuanga pale JCM because anaenda kuchocha Kiengei venye sisi tunafaa tufukuzwe, alafu wao wabaki wakicelebrate ile pesa ilichangwa na Kasongo. Watu wangu, nimeambiwa abductions zimerudi. Kuna jamaa ambaye aliweza kuwa abducted jana. Hiyo ni message ambayo nimeweza kupata from Gen Z Badi. Unajua Gen Z Badi huanga anatu update each and every particular moment, anatuambia yenye inafanyika saa hii urgently, na kuongea tu ukweli, kama mumeanza kuabduct watu, hiyo si poa, it should not be happening. So watu wangu wa power, wacha nijiintroduce. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, na niwaambianga hii ndio TV nambari moja ambao huanga inawaletea information quality ni top notch, information ambao imepigwa msasa. Sasa kuna mtu amesikia jina msasa mara ya kwanza hadi anajiuliza, kai, unasema msasa, msasa ndio nini? Mi nataka kuelewa uishe. Okay, wenye hawakusoma Kiswahili, msasa ni kuweka mambo ina straight line. Kwa wenye hawakusoma ni kuweka mambo ina straight line. Nataka tuweze kuexpose yanayofanyika pale gizani. Mimi sijawahi kuwa na shida na bishop kudinyana nje ya ndoa because hakuna mtu mmoja ashawahi kuja hapa akasema amerepiwa. Sijawahi sikia. Ama demu wote na wale machali huanga wanadinywa na Kiengei, huanga wanajitolea, wanaenda pale, anakosa kuvalia suruali, suruali anakosa kuivalia, afu anajipatiana kwa bishop, anasema nifinyange nisikie kama mimi ni kiwete. That's a bad joke. You know, hiyo ni mambo imekuwa ikifanyika, but the moment Tony nimekuja hapa kwa social media nikawaambia, na watu si wanadinyana na staili ingine ajabu ajabu, mbona tuendelee kusupport hiyo? Ni mnakuja unaniambia a Tony, nyamazia, hatukukutuma kufanya that particular mission. Mimi ni nani? Mimi natulia. Because nyinyi mkisema nitulie, natulia because nyinyi ndio mabosi wangu. Kwanza chezeni kama nyinyi. Kuna dem anaitwa Naomi Kuria. Mnamjua? Huyu dem nataka tuongelee story yake because imekuwa ikitrenda. Naomi Kuria amekwama pale Indonesia, Bali. So wenye hamjuangi Bali ni wapi? Bali, Bali, inakuanga pale Indonesia. Hapa ndipo ma celebrities ama watu wa maana maana ama watu wa bigi wanga wanaenda kujivinjari. Ukienda Bali si rahisi uende ukiwa tu mtu wa kawaida ati unauzanga mayai. Hey, huko lazima ukuwa umepelekwa na sponyo, either umekuwa umeenda kuact movie fulani because you spend millions and millions of money kwenda pale. Ni mahali kuna hotel nzuri nzuri, ni mahali movie nyingi zimeaktiwa movie. You got it? Sasa Naomi Kuria majuzi alikuwa amefanya surgery ya kuongezwa haga idushko. Idushko alikuwa anataka idushko lirefuke. Idushko, can you imagine? Ujue kitambo alikuwa na madushko kubwa, lakini saa unajua alikuwa na madushko na kitambi. So akaenda akaambia daktari, nifinyange, mimi nataka wakati wananiwekelea nasikia kama niko kiwete kiwete, yaani sehemu telezi inafinywa, unasikia kama uko kiwete. Ai, ni mbaya. Alafu anaanza kuangalia zile za ai, Wa! Wa! Ukiwaiona mtu anatoa ule tu macho ujue ni usherati iko ndani yake, mausherati. So Naomi Kuria alienda akafinyangwa kamwili, kiuno kinatoshana na nyigu. Mshaisikia nyigu? Okay, wenye hawamu kusoma sana Kiswahili, nyigu ni ile tunaitaga kegi, wasp. Wasp hiyo huanga inadungana. Hasa ukienda ushago place kuna mbao nyingi, utazikuta zinatomboa huko tu mashimo, zinaitangwa nyigu. Hapa kiuno ya nyigu ama ya sigiriri. Mshaisikia sigiriri ama ant kwa Kiingereza? Hapa kwa kiuno ya ant inakuanga konde ama kama chupa ya Coke. Neck ya chupa ya Coke unaona venye inakuanga imejifinyanga, lakini Coke inakuwa imeweka hivi. Sasa hivyo ndivyo alienda akafinyangwa, idushko likaongezewa, alafu mafuta yenye alitolewa kwenye kitambi because kilifinywa ikaongezewa kwa miguu because alikuwa na tumiguu tukonde. Wanasema miguu ya Mumeru. Wameru sina beef na nyinyi, hata hatujakosana na nyinyi Wameru. Sasa Naomi Kuria, hii wacha nikuonyeshe venye imefanyika. Last week but one, wakati Bishop Ben Kiengei alikuwa anapigwa, watu wanasema "Oh, Kiengei wewe unadinya watu si mtu sana. Mbona ati ni zile za swegede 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 unawafinyanga hadi ma screenshot zikatokelezea everywhere." Na mkumbuke tunatengeneza Telegram channel because kuna videos hatutakuwa tukiweka hapa, tunaweka kwa Telegram. So mkumbuke, mkae mkinikumbusha niwaekee link ya hiyo account nikimaliza. So Naomi Kuria akatetea Bishop akasema Bishop ni mtu mzuri. In fact, nyinyi mnadhania ni kila mtu huwaga na support Gachagua. Mimi kama Naomi Kuria kutoka Murang'a nimekataa hiyo maneno. Sita support huyo Gachagua wenu. Kaeni naye huko, endeni mtengeneze mavitungu, muweke kwa kabakuli, alafu mkojore, alafu muikange, muikunywe. Yaani hatujai ambiwa vibaya kaa venye Naomi Kuria alituambia. Imagine makojo out of everything. Akakuja akasema tuweke makojo kwa kabakuli, tukaange na kitunguu, alafu tukunywe because tuna support Gachagua. Aya, hapo alitukosea. Akasema mimi na support Kiengei na moyo wangu wote. Mimi hata akitaka nimsetie Nifungue mapua hivi nimsetie anidinye kwa mapua. Mimi kama Naomi Kuria nimeitikia na ninasema two term. Serikali ni moja, serikali ni ya William Samoei Ruto. Okay, hiyo ni point mzuri sana. In fact, I love that. But wakati ulikuja ukasema sisi tukojolee sufuria tukaage, hiyo sasa ilichafua kila mtu roho, kila mtu hadi saa tunajiuliza guy, we Tony, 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 umesikia venye nani amesema, Naomi amesema? Mimi naambia watu wangu, we chill, usiwahi tusi wa Kenya ama kuwaongelesha mbaya. Mungu yuko. Donald Trump siku moja akaamuka na wazimu zake akasema naenda kulipua Iran. Akaenda akachafua Iran wakiwa na Israel. Ndege zote ambazo zilikuwa zinaenda Dubai zikaambiwa hold, pause. From now, wale ambao walikuwa wanatoka Kenya kwenda Dubai hakuna flight, zikakansuriwa. Naomi Kuria na siku yake ya kurudi Kenya ilikuwa imefika, ametumia pesa yake yote pale Bali kujienjoy na kujivinjari, kuosha hiyo haga yake. Sasa unajua haga yake akiioshea huko Bali, huko ni Bali Indonesia, alafu irambwe na samaki, mambo yake inakuwa sabab because haga imefanya ni mbaya, ni mbaya watu wangu jamani. Tukiwa tu tumechill pale sisi wote, Naomi Kuria akakuja, Wakenya, unajua mi hata hatujai kosana na nyinyi, mimi niko in a situation ambao ni mbaya sana, tafadhali nisaidieni, nitumieni tu pesa za kusurvive huku nikitafutanga njia ya kurudi nyumbani Kenya. Wakenya wakarudi, huyu ni Naomi Kuria. Wakaanza ku swipe ma messages after messages, wanasema ai, wengine wakaandika like hii, wacha niwasomee hii. Recently Naomi alipelekana na Wakenya mbio ajabu. Time alisema si kila mtu husupport Ruto ni mbaya ama kusupport Ruto ni mbaya. So jana ana appeal help akiwa Asia asaidiwe juu airlines ziko temporary closed juu ya history ya Iran. Wah! Wakenya wamemkumbusha wakati aliwaambia wakojoree sufuria wakaange hiyo mkojo. Watu wangu ni mbaya, ni mbaya watu wangu. Wewe ukishawaisikia in any particular situation Wakenya wamekuamulia vita, yaani Wakenya wakishaamua waseme katambe katambe, we potea, usifanye kitu ingine. Wakenya wakishasema katambe katambe, nengothi nengoki, fagia fagia, huu ndio mwenendo, choma choma. Wakenya wakishasema hivyo, we jua stori zako zimeisha, ziko kalash. Naomi Kuria na Saidongi yote yenye alikuwa ameongezewa, hana bahati. Wakenya wamemwangalia hivi, lakini politicians ni akina nani? Wakacheza kama wao. Naomi Kuria the next day akasema Wakenya nyinyi nyinyi, naangalia simu yangu ma politicians wamecheza kaa wao. You know politician especially wanaume wakiangalia senge nono, waangalie senge alafu waone hiyo saidongi ni kubwa. Saidongi imetoka Eritrea hadi Addis Ababa ni kubwa, alafu wanaangalia ni ka light skin. Wanakaangalia kama Ivana, wanasema wacha nikatumie fare, kakikuja lazima tutapatana in one of top hotels, ikuwe Continental ama ikuwe gani, ama usikie tupatana. Unajua safari rara zinakuja very soon, usikie Naomi Kuria, si tutaenda na wewe huko Naivasha, si nilikutumia fare? Asi nimekutumia 300,000 watu wangu. Wewe ukisikia 300,000 politicians anatoa kufund maisha ya socialite, because Naomi Kuria sahi si comedian. Mtu anaenda anaongezewa haga alafu anaongezewa mafuta kwa miguu, unadhania anakuwa comedian. Ashaingia ligi ingine inaitwa socialite, ambao ni wale madema bombe. Nitawauliza swali moja tu, Socialite kazi yao inakuanga nini? Because siwaonangi sana sana waki influence products. Saa dem kaa Vera Sidika, utaniambia club hosting? Mtu aende aongezewe haga ili aende aka club host, alipangwe mapesa mapesa hadi anaenda America club hosting. Ile mdinyano iko huku, watu wamecommercialize mdinyano. Yaani naweza amua niongeze haga ili mtu akinidinya anaacha check mzuri. Sitaki kusema, lakini siku hizi mambo ni mengi. Sai Wakenya wako bumper to bumper na Naomi Kuria hivi, wanamwambia we toka Indonesia ukuje utuambie ulisema nini. But lately Naomi Kuria ni katoto kazuri, kali apologize, kalisema ile msemo inasema Kenyans will wanasema aje? We humiliate you until you apologize. Wakenya wakikuamulia washakuamulia. Like unaona last year venye Wakenya walikuwa wameketi chini hivi wakaamulia Karangu. And talking about Karangu, kuna drama ambayo inaendelea hapa. Nataka muone hii si normal. Yeah, this is not normal. Kuna kitu inaendelea hapa kwa Karangu. Karangu demu wake ambaye alikuwa anajulikana sana Mokorino alikuwa anaitwa Triza, mamake Muraya. So Triza kuna venye amekuwa na kamtindo ya kupost picha zake za zamani, alafu anapost picha zake za sai. Unaona venye alipost. Sasa nataka kukuonyesha venye wife ya Karangu wa saa hii venye amepost. But before that, wacha tuone venye watu wa comment section wanamwambia hivi. Because hivi ndivyo Triza amesema. At the first picture, nakumbuka hata house girl wangu that time alinitusi after misunderstanding. Ati na vile umeparara hapa na kichwa kubwa kuliko mwili gaye. Yaani Triza unaitwa hivyo na mfanyakazi alafu anaendelea kukaa kwa nyumba moja na wewe. Mimi wacha niwaambie, mfanyakazi uniongereshe mbaya, kanyanga kubwa kubwa. That's it. Wacha washinde tu home wakibishana na mama, wakibishana na mama, hiyo haina ngori. Hizo ni maproblem zao. Mimi kwanza huanga najipa mashughuli haraka faster. You know? Wengine wakamuuliza hapa. It is a great situation and it's a great transformation in this situation. Naona unashinda ukitipostia hizi. Kwani unataka kuprove nini? Nataka tuende kwa Carol Kim. Kuna kitu nataka mu note haraka. Ukishaona hiyo post, uende kwa Carol Kim upate na yeye amepost yake. Yaani nikawa kuna mashindano fulani inaendelea. Ndio hii hapa. Kamesema hivi Carol Kim. Once a man introduce you to his mom, just lest you mind, he will surely marry you. Good morning gentlemen. So venye Carol Kim anajaribu kumaanisha, anasema hivi, mwanaume akishafika ile situation amekupenda na anataka kukuoa, atakupeleka kwa mother in law, akwambie, akuhand over kwa mother in law, akupelekee kwa mzazi, awambie, "You know mother, this is the lady that I'm going to marry. What do you think about it?" Akiwa amefungia ile kizungu. Au sasa ndio ataambia, kama ni huyu it's okay. Akaendelea akasema hivi Carol Kim, ate najua kuna kamtu huanga kana save picha zangu, kanadanganya mabeshte zake venye tulidate alafu kakaniacha. Pigwa na radi wewe, umbwa wewe, ni mbaya. Watu wangu, either kuna vita inaendelea kati ya Karangu, Carol Kim na Triza. Hatujaingia kwenye account ya nani? Ya Karangu. You know Karangu ni mtu mzuri. Mi hata sionangi shida ya Karangu. Karangu ni watu huanga wanamuonea tu. Yeah, because he is successful. By the way, ukiongea nikikuuliza ni mistake gani hiyo umeona Karangu amefanya ati mistake? Tuambiane tu ukweli. Tuambiane tu ukweli. Wewe umeona mistake gani amefanya? So, huyu ndio Karangu Muraya na amepost Picha ya nyumba ambayo ametengeneza pale Matagi, na anasema hivi ati wale wa Nairobi mkumbuke kutembea nyumbani na mpande miti kunanyesha. Martin, kuja next week Murang'a tupime tiles, alafu Viki, jua ikiwaka tuweke rangi. So unataka kuniambia hii nyumba Karangu hakuwa amemaliza? Hii ni nyumba ya Matagi. Hii ndiyo nyumba ile Triza alikuwa amejengewa akasema hataki nyumba ya takataka. Hii ni nyumba ya takataka. Mungu nisaidie nijenge kubwa kuliko hii. Nimeona kiburi imeingililia watu wengine. Hey, nisaidie, give me more money, more deals and more fame. Nitengeneze kubwa kuliko hiyo because wengine wakishiba hawafungii tumbo. Yaani hiyo nyumba ndio ulisema ni ya takataka? Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Niambieni kama nyinyi, kama ni wewe umejengea bibi nyumba kaa hiyo alafu akwambie ni ya mataka, ungefanya? Alafu atoke aseme hakai huko. Mi namaliza nyumba, naweka kila kitu alafu na move in. Sasa kwanza huko naona ata move in na Carol Kim after harusi. Harusi hamjasikia imepangwa? Mambo ni vula, watu wangu hapa. Watch the next episode. Hapa ndipo utakuja kugundua na ni mbaya, ni mbaya watu wangu. But you know what? Telegram tukimaliza nitaweza kuwekea channel kwa zile video zinakam. So don't worry, inaenda kuwa.